Moyoni. Ni kitu kinachoitwa matendo mema yanayotokana na utii wako kwa ile kweli ya Mungu uliyoisikia. Mmenielewa? Oh, come on, haleluya. Haleluya. Haitoshi kusikia neno tu. Neno lazima liambatane na kulitii na kuanza kutenda hicho neno limesema. Wangapi wanajua kwamba ugomvi ni dhambi? Umesoma neno ukajikuta linakwambia usiibe, mwitikio wa utiifu ni kuto kuiba. Umesoma neno limesema usizini, mwitikio wa utiifu kwa lile neno ni kuto kuzini. Sasa Yesu anataka matendo mema yatokanayo na utiifu wetu kwa neno la Mungu, mwitikio wetu kwa neno, kwa ile kweli ya neno la Mungu maishani mwetu. Sio tena mazingira yetu, sio mazingira yanayotuzunguka, sio nimeona fulani mbona naishi hivyo, sio kwa sababu fulani amefanya hivyo, lakini sifanyi kwa sababu nimelitii neno la Mungu limeniambia nisifanye hivi. Kwa hiyo sio wingi. Dalili ya matawi ni kuwa na maandiko mengi kichwani usiyoyafanyia kazi. Hayo ni matawi, hayo ni matawi. Maandiko lazima kuzalie matunda, maandiko lazima kupeleke kwenye hicho ambacho amesema. Kweli ya neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtakapojua kweli, ile kweli itaweka huru. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitikiaje neno la Mungu? Neno la Mungu unaliitikiaje? Kama 100% unajua kwamba neno la Mungu linakutaka uishi hivi, wewe unaishije? Kama 100% neno la Mungu linakutaka usiwe mgomvi, kwa nini wewe ni mgomvi? Maana yake ni kwamba una respond negatively badala ya kurespond positively. Kwa aina nyingine ya tunda, nimesema tunda la Roho, lakini aina nyingine ya tunda ni aina matendo mema yanayotokana na utii wetu kwenye kweli ya neno la Mungu. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17, Biblia inasema, Biblia imetuambia ombeni bila kukoma, si ndio? Biblia imesema ombeni bila kukoma, hatutasoma lakini utaenda usome mwenyewe. Biblia imesema ombeni bila kukoma. Ni wangapi wanaomba? Ni wangapi wanaomba? Yesu anataka, kama Biblia imesema hivyo, anataka aone matendo mema ya maombi, kwa sababu ndio mwitikio wangu kwa ile kweli ya neno la Mungu. Nina respond, neno la Mungu linanitaka niombe bila kukoma. Pamoja na kwamba kanisa linajaribu kuweka programs, tufanye hivi, tuombe namna hii, tuombe namna hii. Wengine hata hivyo hawaombi. Kanisa linakupeleka kwa sababu wakati mwingine unaweza usiweze kuomba peke yako. Kanisa linajaribu kukutengeneza program. Kwa kuwa Biblia inatutaka tuombe, fanya hivi na hivi. Nakumbuka watu wa mtaa huu niliwaambia, tengenezeni muda ambako kwa mko karibu na kanisani. Tengenezeni mchakato hata jioni, usiku mnakuja mnaomba, asubuhi mnakuja mnaomba, au kila mtu kwa muda wake aingie kanisani aombe. Hata sijui kama mnafanya, lakini malango yako wazi. Kuna huduma zingine mbinguni hatutazifanya. Swala la kuomba mbinguni hatutakuwa nalo, hatutaomba. Kulitakuwa ni shangwe, kusifu na kuabudu na kutukuza. Biblia inakutaka usifu. Unasifu namna gani? Unaabudu namna gani ukiwa hapa duniani? How do you respond katika ile kweli? Una respond vipi katika kweli ya Mungu? Haitoshi tu kujua kwamba Biblia imesema nisiibe. Inakutaka kuona hauibi, unaacha kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17 inatutaka tuombe. Lakini ukisoma Korinto wa kwanza sura 6 mstari wa 18 anasema free from fornication. Ikimbie zinaa. Ni okay kufahamu kwamba zinaa ni mbaya, haitoshi kama bado unaendelea kuwa kwenye zinaa. Kuimba na kuambia watu wengine kwamba zinaa ni mbaya wakati I do not free from fornication, hiyo bado ni matawi yameshamiri, lakini hakuna matunda. Mungu anachotaka nini? Anataka aone una respond vipi katika hiyo kweli ya Mungu ambayo umeisikia. How do you respond? Kama Biblia imesema hivyo, je, wewe unafanyaje? Wakolosai sura 3 kuanzia mstari wa 13 na kuendelea.
Tuambia tuchukuliane, tusameheane. Wewe una respondi vipi? Ni mara ngapi umemvumilia mwenzako? Ni mara ngapi umechukuliana na mwenzako? Ni mara ngapi umesamehe? Na ni wangapi umewaweka ndani ya moyo wako? Wangapi umewabeba ndani ya moyo wako na wachukia? Una respondi namna gani neno la Mungu linapokuambia? Kwa aina nyingine ya matunda ambayo Yesu anataka yale matendo mema yanayotokana na utii wetu kwa kweli ya neno la Mungu. Kwa kweli ya neno la Mungu. Wagalatia sura 6 ukianzia mstari wa 10 inaongelea hali ya kutendeana wema. Tutendeane wema sisi kwa sisi. Ni mara ngapi tunatendeana wema? Kule tunda la Roho imenyambulisha nini utu wema na nini? Huku chini naanza kusema namna tunaweza kuapply tunda la Roho, kutenda wema. Oh, come on, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naona muda umesogea. Oh, kasoro dakika 3. Lakini mimi nimalize kipengele hiki. Nimalize kipengele hiki namba 3. Tunda lingine ambalo Yesu analitaka ni matunda ya midomo yetu. Matunda ya midomo yetu. Waebrania sura 13 mstari wa 15. Matunda ya midomo yetu.